Nimesema onyesha mambo mazuri ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yako na Mungu atakuongezea. Naomba nirudie hapo vizuri. Onyesha mambo mazuri bila kuogopa, bila kuogopa. Onyesha mambo mazuri ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako. Nasema iko confidence, haki ya Mungu atakuongezea. Wanakudanganya, oh, ficha mambo yako, oh, usiwaambie watu. Oh, ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu wanasema, oh, unamwona Yusufu alisema ndoto zake, ndugu zake wakamuuza. Sasa asingesema, si angebaki porini?
Ndio.
Hebu niulize swali moja. Eti Yusufu asingehadisia zile ndoto zake, angeenda Misri?
Ningeenda.
Angekuwa waziri mkuu? Angebaki porini. Sasa wewe jifanye unaficha mambo yako.
Okay.
Confidential, mimi sifanyi mambo yangu. Mambo yenyewe sasa. Sema, ongea na watu.
Yes. Amen.
Ongea na watu my brother.
Amen.
Unaficha nini? Wewe unaficha wataniroga.
Ai.
Uchawi bongo.
Ai.
Ongea. Yaani ngoja nikwambie, kadri ambavyo wanakuchukia ndivyo ambavyo wanakupeleka mbele.
Yes.
Kadri ambavyo wanakuuza na kufanyia fitina ndivyo wanakupeleka wewe kukutana na mfalme.
Amen.
Kadri ambavyo wanakukatisha tamaa ndivyo wanavyokupa asili ya kusonga mbele.
Yes.
Toa shuhuda, ongea, toa ushuhuda, kiri mazuri Mungu aliyokutendea. Anza na vitu vidogo.
Amen.
Asante Mungu kwa kuniamsha salama. Hata hiyo tu, kuna watu watanuna kwenye maisha yako. Hauamini? Yaani hiyo tu, asubuhi kuamka usema nashukuru Mungu nimeamka salama. Watu watanuna. Je, umenunua kiatu kipya unadhani watu wanune? Sasa acha wanune. Kiposti blaza, kiposti. Mungu hawezi kukubali mtoto wake aibike. Kama uliposti una kiatu kipya, atahakikisha kila fashion ni yako.
Yes.
Ndio. Hiyo kama mnanielewa.
Yes.
Show up, show up, show up, show up.
Amen.
Show up. Ukitaka kujua ku show up ni muhimu, hebu nisomee baada sasa Kristo amefanya kazi yake. Kristo baada ya kufanya kazi yake, yeye alituambia tufanye kitu kimoja tu, to show up.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
Hapo hapo kwanza. Sasa hapa ni baada ya Kristo kuwa amesulubiwa msalabani, amekufa, amezikwa, siku ya tatu amefufuka na akawa anawatokea wanafunzi wake kwa siku 40. Yaani kila siku alikuwa akitokea kwa siku 40. Kristo anatokea. Anakuta watu wanaongea pale, anawatokea. Nipo bwana. Siliwaahidi nitarudi. Nimerudi, umeona? Anawatia moyo pale, anaondoka. Umeona bwana? Kwa siku 40. Sasa baada ya hapo alikuwa anawaambia bwana, mimi hamtoniona tena kama hivi. Sawa. Lakini ili mnione tena, mnatakiwa kuzionyesha show zangu nilizozipiga. Mzipige nyie.
Yes.
Ili mkionekana popote watu waseme hawa ni wana wa Mungu. Hawa ni wana wa Mungu.
Oh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa nisomee vizuri hiyo.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia.
Makofi kwa neno la Mungu. Anasema lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea utajiri. Kwani utajiri si ni nguvu au?
Ndio.
Au sio? Lakini mtapokea utajiri, lakini mtapokea afya njema, lakini mtapokea furaha na amani, kisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Sasa unajuaje kama Roho Mtakatifu amekuja? Anaendelea pale anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo ukipata ushahidi unasema Roho Mtakatifu amekuja.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Maana yake ukitendewa kitu kidogo kwenye maisha unakuwa umepokea nguvu na Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Unachotakiwa kufanya sasa pale ni kuwa shahidi kwamba umepokea, ili yule ambaye hajapokea naye aamini kuwa anaweza kupokea. Yule ambaye hajapokea akiamini kuwa anaweza kupokea kupitia wewe, umeongezewa.
Amen.
Yule ambaye hana amani akiiona amani kwako, tokea siku hii akawa na amani, wewe uliosababisha apate amani, unaongezewa amani.
Amen.
Yule ambaye hajawa tajiri akiuona utajiri kwako na kutokea siku hiyo akanyanyuka kutafuta utajiri, wakati anautafuta utajiri na kuupata, wewe naye unaongezewa. Ngapi wananielewa? Kwa hivyo chochote kidogo tu ambacho Mungu ametenda kwenye kazi yake kwako, kwenye maisha yako, yani ambacho unaona hiki ni kazi ya Mungu kwenye maisha yako, my brother, usikifiche.
Yes.
Yusufu alijua kwamba hii sio ndoto ya kwangu, kwamba nimelala nimepanga kwamba nikiwa kwenye ndoto niota hili ni movie. Manake alipokea hiyo vision. Vision ni nguvu, alipokea nguvu, akawa shahidi.
Yes. Amen. Amen.
Akawaambia ndugu zake, nyinyi baada ya miaka muda mfupi hapa mtakuja. Unanielewa eh?
Amen.
Wakampiga Hizo figisu, lakini zikamfanya kuwa waziri mkuu, zikampeleka na mwisho wa siku akaja kukomboa familia yake na ndugu zake na watu wake.
Yes.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekiweka kwako, mbegu yoyote, iwe ni afya njema, iwe ni furaha, iwe ni kipaji, iwe ni uwezo, iwe ni hekima, iwe ni maarifa, show up, show up, show up, show up, show up, show up.
Yes. Yes, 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 yes.
Amen.
Hallelujah.
Onyesha hicho. Wanaonijua vizuri mimi, I'm not perfect. Na naweza kusimama mbele za watu na kamera zote hizi nikasema mimi sio mkamilifu. Ila ninachojua Mwenyezi Mungu anayoyatenda mema ndani yangu, na mimi nitaonyesha hayo.
Amen.
Amen.
Unataka nikuonyeshe mabaya? Ah, utasubiri sana. Utasubiri sana my friend. Kuona mimi naonyesha nalia? Ah, utasubiri sana. I'm sick. Ushakuona post yangu leo mimi? Oh, guys, pray for me. I'm not good today. Jamani, niombeeni. Ah, wewe huwezi kuomba? Sema hivi, nimemwomba Mungu kuwa ninapona na kesho nipigieni simu wanangu, nitakuwa nimepona.
Yes.
Watu wanapiga simu naambia niko good.
Hallelujah.
Show up. Onyesha.
Yes.
Unajua ukionyesha ni kama unaonyesha CV yako. Sasa wewe unaamua kuonyesha nini kwa watu wako?
Oh my God.
Unaamua kuonyesha nini kwa mabosi wako? Unaamua kuonyesha nini? Unaingia kwenye ofisi ya watu, wewe unaona matatizo tu. Onyesha show kali.
Oh, hallelujah.
Piga kazi pale watu waseme Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Onyesha hekima ya Mungu pale.
Yes.
Toa maarifa. Ona mambo mazuri ambayo yako ndani ya watu.
Hallelujah.
Ita watu ambie, brother, mimi naona wewe unaandika vizuri ila unaandika slow my brother. Usiongee mbele za watu, yuko peke yake. Sasa ongeza speed. Unapiga hela mbona faster hii? Unanielewa?
Amen.
Amen.
Wakati unaonyesha ya kwako pia unavumbua yaliyo ndani ya watu.
Yes, hallelujah.
Kiukweli kabisa wewe sio Mungu, hauwezi kusaidia watu wote. Ila hakikisha unakuwa mfano wa Mungu, basi hata kusema basi.
Amen.
Ndio.
Kuwa mfano wa Mungu, onyesha njia watu iliyonyooka.
Amen.
Mtu akikubali hiyo njia aifuate, asipokubali aache. Wewe umeshapokea thawabu zako, unaenda nazo mwanangu.
Hallelujah. Yes, yes, yes. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kuonyesha kitu chochote. Sio, unanielewa?
Amen. Amen.
Umenunua TV mpya, show up, show up.
Amen.
Ili wale wanaokuchukia wale unakamata sasa ule upepo wao unauleta kwako. Kwa sababu gani? Kristo amesema hivi, amri mpya ninawapa, pendaneni ninyi kwa nyinyi. Alafu anasema hapo ndo mtaonyesha kuwa nyie mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amen.
Ndio.
Hapa anasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa hiyo ukikuta mtu anakunywa analewa, ukasema ah, hayo ni maisha yake, shauri yake. Brother, my sister, unapoteza kitu kikubwa kwenye maisha, kwa sababu Kristo amesema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Manake wewe huko unamwona mtu ana jambo analipitia, jiweke upande wake, sema ingekuwa mimi ningefanyaje? Ningeacha. Sasa ili niache nitakiwa nifanyeje? Nipate mtu wa kuniambia. Basi mimi ndio huyo mtu wa kumwambia.
Hallelujah.
Unanielewa?
Amen.
Akifuata sawa, asipofuata sawa. Wewe timiza wajibu wako, kuwa habari njema, tamka habari njema, onyesha ukuu wa Mungu, onyesha uwezo wa Mungu, onyesha neema ya Mungu, onyesha baraka za Mungu, onyesha Mungu kuwa anaokoa, onyesha Mungu kuwa anaponya, onyesha Mungu kuwa anainua.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa mimi ninao ushuhuda, Mungu ameniinua katika kizazi hiki, na slogan yangu ama wito wangu mkubwa ni kuambia watu kuwa inawezekana.
Yes.
Hatutakiwi kufeli.
Amen.
Amen.
Mwanzo mpya kwenye maisha ni muhimu.
Yes.
Ndio.
Lazima uzikubali nyakati kwenye maisha yako. Uwe kama miti, uwe kama maji. Maji yakipikwa na chai yanakubali, maji yakipikwa kwenye supu yanakubali, maji ukiyapika kwenye ugali yanakauka na yanakubali, maji ukiyapika kwenye wali yanakubali, ukiyaoga yanakubali, ukiyanywa yanakubali.
Yes. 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 Yes.
Eti wewe leo umepata shida kidogo, mimi nakufa. Unakufa. Kubali mapito unayoyapitia. Kuwa kama miti, maua. Kuna msimu miti inanawiri, inachanua, inakuwa kijani. Kuna msimu majani yapukutika, haipendezi miti.
Ndio.
Labda na yenyewe ina namna yake ya kulalamika.
Hatuwezi kujua labda miti na yenyewe inalalamika, oh jamani Mungu, jua kali. Jamani Mungu, hii mvua ya leo Mungu, jamani Mungu mvua nne. Mungu, Mungu. Lakini miti inakubali. Sasa miti yenyewe majaribu yake ni hali ya hewa na mapito na nini. Sisi ni vikwazo, kusalitiwa, kukataliwa, kuumizwa, kutendwa, kukosa. Hiyo ndio misimu yetu tunayoipitia.
Ndio.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa unajua ananipitisha hapa nitokee pale.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
Katika maisha yako kubali misimu na nyakati. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa cha kufanya. Yusufu alikuwa na hizo zote, roho za hekima, ushauri, si ndio?
Ndio.
Sasa ukiwa nazo hizo, si utafanya kama Yusufu?
Ndio.
Mavuno yakija mengi, una save, una save, una save.
Yes.
Mnanielewa?
Ndio.
Kiangazi kikija, unadunda. Watu jamaa vipi? Unaye Roho Mtakatifu anayekufanya uweze kuyatambua majira na kuendana nayo.
Amen.
Wakati wa mvua unakinga baba, una save. Wakati, ngoja nikwambie, kwenye haya maisha jifunze hiki kitu, utafanikiwa sana. Yaani mnaona kama hii dunia kuna wakati wa mvua, jua, sijui nini, hata kwa binadamu ni hivyo hivyo, kuna majira. Yaani kuna wiki tu unaona simu zinaita, simu zinaita. Ukiona simu zinaita na wewe piga simu. Mnanielewa?
Ndio.
Yaani kuna wiki simu zinaita, wewe mwanangu kuna kazi, kuna kazi. Na wewe anza kupiga simu, wewe kuna kazi huko. Kuna kazi, na wewe unauliza kazi.
Ndio.
Wangapi wananielewa? Piga makofi kidogo kama unanielewa. Yaani msimu ukija, cheza nao. Anza upya leo kucheza na misimu.
Ndio.
Ukiona majira fulani hivi ya furaha, kipindi hicho una stress, cheza nayo majira. Kuwa na furaha, nenda sehemu kula bata, enjoy. Acha kujibanabana. Nikwambie tu, kesho yako ni njema sana, lakini na wasiwasi sana, unaweza usiifikie na usiipate kwa sababu ya kuendelea kukamata kamata na kushikilia mambo yako ya zamani.
Ndio.
Achana na mambo ya zamani. Tengeneza mwanzo mpya kwenye maisha yako. Tengeneza furaha mpya kwenye maisha yako. Nasema tengeneza mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Tengeneza furaha mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Tengeneza amani mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Tengeneza maisha yako, ni wajibu wako.
Amen.
Ulizaliwa peke yako, utaondoka peke yako. Usiwe binafsi kwa kuwa ulizaliwa peke yako.
Yes.
Tumezaliwa ili tuwe baraka kwa ajili ya watu wengine.
Amen.
Kwa hiyo watu wengine wewe unatakiwa kuwa baraka kwao.
Yes.
Hawatakiwi kuwa kigezo cha kukusitisha wewe kwenda mbele.
Hallelujah.
Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu yuko na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pokea baraka kufanikiwa.
Amen.
Pokea baraka kuinuka.
Amen.
Pokea baraka ya furaha.
Amen.
Pokea baraka ya amani. Haleluya.
Amen.
Sasa Kristo alipoondoka kutuacha peke yetu, alituacha tukiwa salama kabisa. Mwambie mwenzako tuko salama.
Tuko salama.
Mwambie mwenzako tuko salama.
Tuko salama.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 13.
Yeye ndiye aliyewapa watu vipawa.
Yesu Kristo huyo baada ya kumaliza kazi yake aliyotumwa na Mungu kwenye ulimwengu, alimwaga Roho Mtakatifu miongoni mwa watu, yani miongoni mwetu, ili waweze kuendelea kutujenga na kutuimarisha katika imani na kutufanya tuendelee kuishi salama na tukiwa na amani kuwa Mungu yuko pamoja na sisi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 13.
Yeye ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, wapate kuwatayarisha watu wa Mungu wa kazi kwa kazi na huduma, kwa ajili ya kujenga kanisa ambalo ni mwili wa Kristo.
Ndio.
Kazi hiyo itaendelea mpaka sote tufikie umoja katika imani na katika kumjua Mwana wa Mungu, tupate kuwa watu waliokomaa kiroho kwa kufikia kiwango cha ukamilifu wote ulio ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Hapo mwisho anasema tupate
Tupate kuwa watu waliokomaa kiroho.
Hapo hapo nilisema Kristo ni na alipoondoka aliwaacha nani na nani hapo?
Roho, Roho Mtakatifu.
Ambapo akamwaga Roho Mtakatifu akaachia vipawa kwa mitume,
Kuwa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
ndio, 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 hapo hapo na walimu. Ili hawa watu wafanye nini basi?
Wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma.
Kwa kazi za huduma. Hapo hapo wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma. Kazi za huduma. Huduma, kuhudumu. Ndio ile nilisema kuwa mfano wa Mungu, saidia, ongoza, toa huduma. Hivi mnanielewa hapo kidogo?
Amen.
Hawa wote wanatuandaa sisi kwa kazi ya huduma. Na kazi ya huduma sio kusimama hapa mbele kuhubiri. Kazi ya huduma, hawa wanatuandaa sisi kuwa wahudumu kwenye maisha yetu, kuhudumia familia. Na kuhudumia sio kuprovide vitu. Kuhudumia ndio ile niliyoambia mwanzo, yani kuwa mfano wa Mungu, kuwashape watu, kuonesha watu mwanga, kuwapa watu tumaini kwenye familia yako, kwa ndugu zako, marafiki zako, wafanyakazi wenzako, wote binadamu, wote kwenye ulimwengu. Sisi sote tuna huduma ambazo tumekuja kuzitoa. Alafu anasema
Wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma, kwa ajili ya kujenga kanisa ambalo ni mwili wa Kristo.
ndio
Kazi hiyo itaendelea mpaka sote tufikie umoja katika imani na katika kumjua Mwana wa Mungu, tupate kuwa watu waliokomaa kiroho.
Waliokomaa kiroho. Tupate kuwa watu waliokomaa kiroho. Tupate kuwa watu waliokomaa kiroho. Tupate kuwa watu waliokomaa kiroho.
Waliokomaa kiroho.
Yes.
Watu waliokomaa kiroho hawaogopi mapito.
Hallelujah.
Amen.
Watu waliokomaa kiroho hawaogopi maneno ya watu.
Yes.
Amen.
Watu waliokomaa kiroho hawaogopi kuchekwa. Oh my God.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tupate kuwa watu waliokomaa
Kiroho kwa kufikia kiwango cha ukamilifu wote ulio ndani ya Kristo.
Kwa hiyo ukiwa umekomaa kiroho, wewe unakuwa umefikia kiwango cha kuwa mfano wa Kristo. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Makofi kama unanielewa.
Hallelujah.
Amen.
Yaani mimi naelewa, unajua mimi haya ninayohubiri hapa ni Roho Mtakatifu anashuka ndani yangu na ananifanya nitamke. Hata mimi hapa najifunza, sijaandika, nimeweka tu miongozo. Sasa nategemea kuna sehemu ambapo wewe upate neno na ukilipata neno unalipokea. Sisi tunatakiwa tukomae kiroho. Usiwe mtu mwepesi unayumbishwa yumbishwa. Yaani nikwambie wewe una nguvu sana, ila tu hujaamua kukomaa kiroho. Na kukomaa kiroho sio kwenda kanisani sana. Kukomaa kiroho nimeshakwambia ni kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Yes.
Na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Na kumkiri kuwa ndiye anayenyoosha mapito yako.
Yes.
Maanake ukikaa hivi, ukisikia wazo ndani yako, unasema huyu sio mimi. Usijihesabie haki kwenye chochote. Chochote unachokisikia hata kama ni kibaya, wewe huenda unakiona kibaya au watu, ila kama Mungu amekileta ndani yako, hebu chunguza vizuri, kuna mema ndani pale.
Hallelujah. Amen.
Kuna mema ndani pale.
Amen.
Na ili kusudi uweze kuyaona haya mema kwenye mabaya, yani uweze kuona mema ndani ya mabaya, ni lazima uwe umekomaa kiroho.
Amen.
Ni lazima uwe umetoka kwenye kuwa judgmental wa kujaji watu, kujaji mazingira, kujaji mambo. Komaa kiroho. Sikiliza roho yako inasemaje ndani. Mtu anapita pale, watu wanamfukuza ni kichaa. Wewe roho yako inamwambia mnunulie chakula. Ila kwa kuwa wewe unaendana na mazingira, unasema watu watanionaje? Unapita kushoto, unapishana na bahati yako brother. Unapishana na hela.
Yes.
Unapishana na mambo yako ya muhimu.
Yes.
Kwa kuangalia mazingira ya nje. Sikiliza sana roho.
Yes.
Sikiliza sana ndani yako.
Amen.
Yaani sikiliza sana ndani yako.
Amen.
Roho inaweza kuambia akampigia magoti yule jamaa au kamuombe msamaha. Wewe kwa kuwa unaona watu watanionaje au nini, unaona mimi nakaza. Blaza, sikiliza ndani yako blaza.
Yes. Hallelujah.
Sister, sikiliza ndani yako.
Amen.
Usichelewe kufanya kitu ambacho roho inakusisitiza kufanya. Oh my God.
Amen.
Usichelewe kufanya kitu ambacho roho inakusisitiza kufanya.
Amen.
Usichelewe kufanya kitu ambacho roho inakusisitiza kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usichelewe.
Amen.
Usijicheleweshe.
Yes.
Kwa nini usijicheleweshe? Kwa sababu unatakiwa kuishi maisha mazuri kwenye ulimwengu.